Tukio gani kubwa ambalo hautalisahau katika maisha yako na huwa limekuweka kwenye kumbukumbu na unaweza ukatusimulia lilikuwaje na namna ambavyo lilitokea hilo tukio?
Sasa hilo nani namna ya kusimulia si swala mama. Yaani swala msiba wa mama ndio linaloongoza sasa hivi. Yaani msiba wa mama ulikuwa mkubwa sana. Yaani ule ulikuwa mkubwa sana kwa jinsi ambavyo ulitokea, na jinsi ambavyo ulitokea na how ulipotokea na jinsi ulivyotokea, kwa sababu ulitokea katika namna ambayo yeye yani mimi nilimuona, mimi wakati nimuona anaongea nikaona mbona Manza kama sio mwenyewe. Umeona yeye kwenye kanisani pale. Kwa hivyo tulivyotoka kwenda kupiga picha, mimi nikamfuata, na ndio maana uliona kuna picha za mwisho nilipiga naye. Nikamwambia mama, mbona pale ulivyokuwa unaongea mbona sio wewe pale? Akasema kweli? Kuna mimi mimi basi nitachangamka usiku. Mimi harusi yangu usiku. Kwa ndio tuliachania hapo. Kwa hiyo usiku ndio utachangamka yeye. Alafu nguo nilimnunulia nguo, nilimnunulia mawigi, nilimnunulia. Mbona zote hujavaa muda huu asubuhi muda wa mchana wa sherehe? Akasema hizo zote navaa usiku, mimi harusi yangu ya usiku. Kwa hiyo mimi ndo nikaachana naye pale, nikaenda kuvaa. Nikamwambia mama, nilimwambia kwa MC kwa nini tusiweke labda Garabii au tuweke Luvanda? Akasema mimi nataka wewe mwenyewe. Kama lakini mimi sasa ni kaka wa bwana harusi. Akasema pamoja na kwamba ni kaka wa bwana harusi nakutaka wewe. Nikasema kwa sababu gani? Akasema nataka uchekeshe. Umeona? Nataka uchekeshe. Na ndio maana nilikuwa napata wakati mgumu sana nikisikia kwamba bwana, kwa sababu mimi unajua ndio nilipata habari. Yaani mimi kwenye familia nzima mimi ndio kwanza ndio nilikuwa MC. Alafu ndio ambaye nilipigwa simu ya kwanza. Kwa bwana kuna mama wawili wamepata ajali, mmoja amefariki. Nikaukaza moyo, umeona nikamwambia nani kakaangu, afu nikaendelea na sherehe. Umeona, ila najua kabisa sherehe tunaenda kwenye msiba baada ya sherehe. Alafu kufika saa 5:05 ndo nikaambiwa bwana na mama naye amefariki. Lakini neno linalojirudia, mama amesema chekesha watu, nataka uwe wewe ili uchekeshe watu. Kwa hivyo nikiangua kilio hapa, watu wakaondoka wanalia, sherehe ikavunjika. Sivyo ambavyo mama alikuwa anataka. Mama alikuwa anatakaje mpaka anafariki? Alikuwa anataka uchekeshe watu. Kwa hiyo ndio ambayo hata baadaye nilirudia. Yaani hata yeye amelala leo, tumemlaza hapo nani kisasa, lakini bado wewe sema bwana Pilipili kachekeshe watu. Yeah. Kwa hiyo tumeanza vizuri sana pale Morogoro, tumeenda vizuri. So mimi kwangu lile ndio tukio kubwa sana. Lakini ninachofurahi ni kwamba tukio lile sasa hivi niko juu yake. Yaani sio mzigo mzito. Na kwa sababu niko juu yake, kwa kupitia maneno ya Mungu, pia kupitia taasisi yangu, najipanga kuwasaidia sasa watu wengine ambao wapo kwenye hiyo shida. Hata jana nilikuwa naongea na dada mmoja ambaye ilikuwa ni birthday yake, usiku alikuwa anashindwa kulala kwa sababu anamkumbuka mama yake ambaye alifariki miaka 3 iliyopita. Anasema bwana, sijawahi kusahau, sijawahi kufanya. Kwa sababu watu kama wale wanataka watu wa kuongea nao. Umeona, wanataka watu wa kuongea nao. Huko Marekani wenzetu wako very serious, yani kabisa anaenda wanapewa ushauri, anaambiwa vitu vya kufanya, anaambiwa jinsi ya kuwa, anaambiwa vitu vya kuona, umeona yeah. Lakini sisi tunalia, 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 ndio maana unakuta unapoteza mwelekeo. Umeona yani baada ya mtu unayempenda kufariki na wewe unapotea kabisa. Inatokea hivyo. Kwa hivyo mimi kwangu lile ndio jambo kubwa sana, lakini nashukuru kwa sababu nimelikanyaga na limesha kwa juu. Na jambo la pili, nilipata ajali mbaya sana ambayo pia ukiandika MC Pilipili ajali utaiona, ambayo na yenyewe pia ilibaki almanusura ichukue maisha yangu, kwa sababu nilizimia na kupoteza fahamu zaidi ya wiki 2. Umeona, kitu ambacho kilipelekea hata nikaanza kuwa na shida fulani fulani, lakini Mungu baadaye alikuja kuniwezesha kukaa vizuri. So hayo yote kwenye mambo ya dini tunasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Yeah.
Kabisa. Nakumbuka siku ya msiba, samahani nakukumbusha mbali, lakini ulisema kwamba ulisimulia kwamba nakumbuka mama aliniambia ameota ndoto mbaya sana.
Usijali. Nimesema naongelea vizuri. Yeah.
Ulitusimulia ukasema ameota ndoto mbaya, na nimeona hapa una sasa hivi una tafsiri ndoto hii unawezaje? Yaani unawezaje kutafsiri ndoto kwamba umeota hivi, tafsiri yake ni hivi?
Okay. Kwanza ndugu zangu Waislamu, kwa hile ya mama, ndugu zangu Waislamu huwa wanaamini kwamba mtu anaanza kufariki siku 40 kabla. Umeona? Kwa hivyo mama siku 40 kabla alishaanza Kuona ataondoka. Yani alishaanza kuona. Umeona, na mara nyingi anaota watoto wanalia, anasema bwana nimeota mnalia wote. Yani mmenizunguka wote mnalia. Sasa sisi tunamwambia haiwezekani. Tema mate, usirudie tena. Kumbe sasa uoga ni yeye anakuwa anaona, usinielewa yeye. Ya ndoto nyingine baada ya kuota hivyo akachukua nyaraka zote za viwanja, si nyaraka za nini za familia, akampelekea brother yangu, bwana kaa nazo hizi. Kuna kitu bana naona kama sio. Sisi akina nini hivyo tunamwambia tema mate chini, usikili sio nini nini. Sasa inatokea yani ndio ujue yani maisha haya tunaoishi yana mwisho wake, unaona? Yani Mungu ameweka mwisho fulani. Umeona? Ya, mimi uwezo wa kutafsiri ndoto ni Mungu tu amenipa. Yani mimi mtu anaweza akanihadithia bwana mimi nimeota ninakimbizwa, nimeota ninapanda mlima, nimeota niko kijijini kwa alikuwa nani baba yake na mchumba wa Mariam. Ndio. Yeye aliota malaika anamwambia bwana usimwache huyu na ikawa umeona, ukiangalia kwa Farao, ukiangalia kwa tafsiri ya ndoto ya Yusufu aliyokuwa anakwenda kuitoa Herode, nani yule Farao Herode ambaye aliota pia. Umeona. Kwa hiyo inatokea. Kwa hiyo watu wengi sana ambao waliota ndoto katika maisha yao zinatokea. Na hata wa sasa hivi wakati ndoto zinakuwa. Na ndio maana hata watu wanaotusikiliza sasa hivi kuna ndoto inakusumbua, kuna ndoto inakurudia rudia, unaota upo makaburini, unaota unanyongwa, unaota unatembea sehemu ya kutisha, unaota unakimbizwa na wanyama na ng'ombe, unaota unakimbizwa na nyoka, unaota umeenda umekimbia alafu ukakuta shimo refu sana, ukawa unaruka uende upande mwingine, alafu kabla hujaruka ukapotelea kwenye lile shimo, kuna maana yake. Unaota unamezwa, na ulivyomaliza kumezwa na nyoka ukashtuka, ina maana yake. Unaota ukakimbizwa na nyoka, nyoka akakugonga, kuna sehemu, kwa sababu Biblia imeeleza kuhusu nyoka akikugonga kwenye kama mwanamke kwenye nini chini mguuni. Umeona kwenye hichi kinaitwa kinini hichi? Umeona kinaitwa kinini hichi cha mguuni kwa chini. Umeona kikingatwa hicho ina maana yake. Alikugonga ilikuwa wapi, ilionaje? Kwamba mimi nimeota nyoka mzuri anang'aa vizuri, ina maana yake. Unaota ukiwa unalala ghafla ukaona kama una nyongo unashindwa kupumua, ina maana yake. Unaota upo makaburini, ina maana yake. Unaota unakula chakula, unakula nyama na watu waliokufa, ina maana yake. Unaota upo na watu waliopoteza maisha muda mrefu, ina maana yake. Zote zina maana yake. Na mimi Mungu amenipa uwezo huo wa kuelezea vizuri kabisa. Na anaelezea vizuri kabisa na kufanyia maombi na maombezi na ukafunguka. Na mimi Mungu amenipatia tu bure, na wala sio kwamba eti fanya hivyo utalipa kiasi fulani. No, nahudumia watu tu brother. Yeah. Yeah, sisi tumepewa bure na Mungu tuguse maisha ya watu. Na Mungu anatutumia. Unajua kwa Mungu mimi sio comedian, mimi siwezi kumchekesha Mungu. Umeona? Kwa Mungu mimi ni mwanadamu tu, unanielewa? Yaani ndio maana Mungu yeye anapotaka kuchagua watumishi wake haniangalii kwa jicho unaoniangalia wewe. Na ndio maana unaona Biblia inasema ya kwamba Mungu haangalii kama binadamu waangaliavyo. Sasa binadamu when they look at me, MC Pilipili, washa washa, oh my gosh, Mungu haangalii hivyo. Mungu anafikiri anasema oh my gosh, Mungu anaona huyu ni mwanangu anaitwa Emmanuel. Mungu pamoja na sisi, huyu ni mtumishi, huyu amebeba kitu kikubwa ndani yake. Umeona? Na watu wengi sana ambao wanaonekana ni waovyo, watu wengi wanaonekana wa chini, watu wengi wanaonekana kwamba wao bwana hawana uwezo, hao ndio wauga chaguo la Mungu. Ya na Mungu huwa anaamua kutumia vyombo vilivyodharauliwa, vyombo vilivyo vya chini kuviaibisha vyenye nguvu. Brother, mimi hiyo shule inaitwa hapa kutoka ofisini kwenu, dakika chache inaitwa Dodoma Sekondari. Hiyo shule ndio mimi nimesoma hiyo level. Hiyo shule nimeisoma mimi katika maisha ya kimaskini kinoma, brother. Nimesoma kwenye shule hiyo ya Dodoma Sekondari nikiwa shati yangu limefuliwa na maji ya kisima. Nimesoma hapo nikiwa na dandia kwenye chipsi za watu. Umeona? Chipsi ya 300. Mimi nilikuwa sina 300 brother. Si hela zilikuwa wapi zamani? 300 sina. Si hela zilikuwa wapi? Hapo maisha ya kimaskini nasoma nikapata gafuo ya 28 hapo. Yaani nilikuwa napata tabu, tukiambiwa tunarudia na nguo za nyumbani, nilikuwa napata tabu sana kwa sababu unataka, kwa sababu ndio tupo kwenye bale, unatafuta nguo nzuri una. Namng'ang'ania mshikaji mmoja ili anipe nguo, mtoto mmoja wa nani anaitwa Geoffrey. Mtoto wa mzee mmoja nani anaitwa Kimbinyiko.
Mwenye mabasi ya Kimbinyiko. Nilikuwa nang'ang'ania hadi kulala kwao, wanapika mboga nzuri kuliko nyumbani kwetu Swaso. Unanielewa? Lakini Mungu baadaye ndio mimi alikuja kunipa nafasi. Mimi ambaye nilinusurika hapo, mimi nilipata 4.28, zilibaki point 3 tu nipate 0. Lakini nikapewa cheti cha kwamba kipaji changu ni kikubwa. Umeona pale. Kwa hivyo Mungu huwa ana namna yake ya kuinua. Kwa hivyo nikutie moyo wewe ambaye unadharauliwa. Nikutie moyo wewe ambaye watu wanakukatia tamaa. Nikutie moyo wewe ambaye hata familia yenu ambayo inakukataa, wewe ndio utakao kwenda kuisaidia. Mungu amsaidii mtu akiwa juu ya mlima. Mungu anamsaidia mtu akiwa bondeni, akiwa peke yake. Unapoona mbona niko peke yangu, mbona Mungu amenitenga? Hajakutenga wewe, anavyokuset apart, anakutenga na watu wengine, anakuandaa wewe na kuweka vizuri. Wewe ndio utasomesha wao watoto, wewe ndio utainua watoto, wewe ndio utaanzisha biashara ambayo itakwenda kusaidia familia yenu, itakwenda kuwainua watu wa ukoo wenu. Kwa hivyo Mungu atakurudisha, na Mungu akikurudishia mara ya pili, hautokuwa kama vile ulivyokuwa. Hata kama kuna jambo fulani ulikuwa unafanya, kuna biashara fulani ulikuwa unafanya, kuna amani fulani ulikuwa nayo na unaona kwamba hauna. Mimi Mungu alinipa neno la mwaka huu ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kurudishiwa na Bwana. It's a comeback year. Mungu anakupa tena ile furaha uliyoipoteza. Anakupa tena rafiki yule ambaye umempoteza. Mungu anakupa tena katika namna ya tofauti kile kitu ambacho ulikuwa unakipata. Hata kile kibali Mungu anakurudishia, utauza isivyo kawaida. Mungu akubariki sana. Yeah.
Amina. Sawa, 2023 ndo hii hapa.